Cabin kuna ingine Laikipia. Wachana na hiyo, hawataki. Hiyo ni 15. 15. Double cabin Kilifi.
Good people. Leo ni siku gani? Ni siku ya KeRRA na tuko wapi? Tuko auction ya KeRRA, Kenya Rural Roads Authority. We said it is disposing a couple of vehicles. Na niko hapa kwa parking ground, naona hizo magari, kuna lot 1, lot 2, kuna KBR 888, kuna KBN Isuzu double cab. We also have Isuzu ingine pale, we have Ford, we have Mitsubishi and so many vehicles that are on disposal and others are in Siaya, Laikipia na zingine tulisema ziko wapi? Narok pia kuna magari in KeRRA offices. Now today the auction is happening at the headquarters, Barabara Plaza. Na kama kawaida Pamurick Show lazima tufike ground tuone vile itakuwa na kama mambo itachemuka ama itakuwa imetulia and how the auction will take place. So mimi nimetulia hapa nangoja auction ianze. Saa hii ni kama 9:30. So in like 10 minutes, in like 30 minutes the auction will be starting. So this will be an amazing experience. We had KeNHA auction pale yenye ilifanyika na leo tunaangalia KeRRA. So maybe we can see the similarities and we can also discuss in our live discussion yenye huwa tunafanya Thursday 8 p.m. To 9 p.m. tuone vile shughuli itakuwa na itakuwa kitu safi kabisa. So this one, wacha tungoje tuone vile mambo itaenda. If you're new to this channel, my name is Patrick Mutuma and you're on Pamurick Show. So guys, wacha tungoje. Yeah, leo kinaweza turamba hapa mbaya sana, lakini leo sina mambo mingi, sina mambo. Wananingoja na reflector na mimi leo nimepiga full suit. Sasa tai ndio nimesahau. Leo sivai reflector, tuko headquarters. Naona vile watu wamefika kuangalia angalia mambo. Acha nione itafikia wapi na itaendaenda aje. Sawa sawa. Let's wait and see.
Tafadhali. Mimi sitafanya. Gari ya milioni ni hii. Gari ya milioni 1 yenye valuation ni 1 million ni hii. So ukienda hadi huko kusema milioni hakuna, mimi sina. Sijaona kwa valuation gari ingine. Ile gari ya milioni ni hii.
Good people, we are back and vile tulisema tumefika pale KeRRA auction. Things have been awesome and you will be the judge about this auction. Na mambo pale, kuna gari zingine pale hazikuwa na bidders, watu mumeondokea, yani mnakataa hii ingine ya polisi, ndio hii ingine, magari zingine mnaacha hapa. What did KeNHA do to you people? Juu KeNHA yawe walipeleka 10 million and almost everybody is scared about these government auctions. Lakini hii ya leo si mbaya, si mbaya kabisa kabisa. But the moment nataka tuianalyze, tuone hizi gari vile zilikuwa reserved na ile bei zimeuzwa, ni nyinyi mtasema kama ilikuwa bei fiti ama watu wameharibu market or the auction was in good shape. Na pia pale kwa ground nimeuliza uliza maoni ya watu, but juu wale si wengi, nyinyi hapa ndio mtacomment mseme kama the way mmeona hiyo auction kama iko sawa. So tuanze na lot 1. Lot 1 ilikuwa pale Barabara Plaza. Barabara Plaza ni headquarter ya KeRRA na hapo ndio most of these vehicles ziko. Zingine ziko Busia, Laikipia, Narok, Kilifi, Makueni, wapi, but I'll be telling you how the sales went for those that are not near us. Tunaanza na lot 1, Chevrolet Cruze ya petrol. This vehicle is a KBR 888U. Ilikuwa reserved pesa ngapi? Ilikuwa reserved 550,000. Yeah, Chevrolet hapa Kenya ina sifa mzuri. Kwa nini? Ni gari poa but watu wanasema spare oh nini, ni gari Sijaona na watu wengi, na mtu ako naye ako na kakitu kwa mfuko. So many people, bidders, shied away from this vehicle. However, the condition of this Chevrolet is awesome. Haikai mbaya, haikai mzee. Hata kama ni KBR, it was zero mileage na iko sawa. Ilikuwa reserve 550. Wakapelekana. And this vehicle, they sold it at 600,000. 600,000 was the sale price for this vehicle. Do you think it's worthy? Imeenda sana juu ilikuwa reserve 550 ikaenda na 600,000. Kuna alisema 650 pale, lakini the kengele ikagongewa pale ilifikia 600,000. Lot 2, Chevrolet Aveo. Hii gari niliwaambia ijaenda hata sana. Kuna ilikuwa ijaenda miles mingi, iko na less than 50,000 miles, but still mukaiondokea. Iko reserved 500,000, nobody bidded for this vehicle. Sasa mimi vile nasukuma hii maneno, nasukuma nasukuma. So Chevrolet lot 2 haikuwa na mtu anaitaka and it was not bidded. Tukuje lot 3. Lot 3, we have an Isuzu double cabin KBN for 548E. 548E ilikuwa reserved how much? 350,000. Ilikuwa pale Barabara Plaza and ikaenda na pesa ngapi? Ilienda na 700,000 Kenya shillings. Niambieni hapo. Hiyo kutoka 350 mpaka 700K iko sawa. Market value ya hii gari iko ngapi? Na huyu mtu mwenye alibid hiyo bei amejinyorosha ama ako kwa game? Unajua saa ingine unaweza kuwa pale na pressure then uweke pesa mingi kutoka huku chini, but all we know, double cabin ya Isuzu ni gari safi na tena kwa resale value yake haiwezi kukuangusha, lakini hizi zingine Chevrolet bwana, mumekataa nazo, mumesema hamtaki. Tukuje kwa lot 4. Lot 4, bidders wenye walikuwa wanaibid hawakuwa wamefika, so auctioneer akabidi aende lot 5, but akakuja kumalizia na lot 4 after amemaliza hizo zingine na after wale watu walikuwa wamechelewa washafika, walichelewa pale kwa ofisi wakiandikiwa hizo mareceipt. So kwa ground pale kwa auction, auctioneer is the end decision maker. Akisema tungoje, tungoje, inakuwa sawa and it's okay. Huwezi mtu ako kwa line anangoja apewe receipt then useme mutaendelea before afike, it's not fair at all. So ingekuwa pia ni wewe ungesema wangojewe na iendelee. So lot 4 ilikuwa Mitsubishi Pajero V96W KBJ 045U, na ilikuwa pia pale headquarters, ilikuwa reserved 400,000.
Atisu kuja kuja.
Pia mbeca cigana? 405 na nyinyi mwanze kukuruka. Hiyo pesa najua hakuna. Nikiwaangalia hamna pesa. Ni nyinyi wote ni watu ya nini ya kubaba. Tuanze 40. 505. 530. Sawa. Kuna kitu ingine mtu ako na pesa ana.
This vehicle was sold at 530,000. Kutoka 400,000 ikauzwa 530,000. Hapo kulingana na wewe, market ya Pajero, sifa za Pajero, fuel consumption, condition ya hii gari, we ukiwa kama judge hapo una watch hii video, unasema huyu mtu kimemramba ama ako kwa game ama hiyo market na hiyo sale price of this vehicle was okay. You be the judge. Then twende lot 5, tena ni Chevrolet. Good people, mukasema hamutaki. Ha? Ilikuwa reserved 517,000. 517,000, nobody even placed a deposit yenye ilikuwa required ya 30,000. Watu wakashy off from these vehicles. Ha. Okay.
It's okay, Chevrolet. Maybe the valuation and the reserve prices ziko juu because market price ya hii gari iko way less than the reserve price. Huku nje Chevrolet kama hiyo mtu anainunua hata na 350, mwingine atanunua na 400, but ukuje ununue kwa serikali na an amount which is above 500,000, it does not make sense. And also I say hapo valuation, mwenye alifanya valuation ali overprice these vehicles, and that's why watu waliona I make sense na wataki kukujia. Tukuje kwa lot 6. Lot 6 tuko na Mitsubishi Pajero ingine hapa KBL pia iko pale headquarter, reserved 420,000, reserved 420,000. Kukaenda aje hapa? Hii gari wakatoka 420 wakasukuma 430, 450, 460, 470. Tukuje kwa lot 7. Hey. Lot 7 si nimeenda kuiangalia hapa, iko industrial area, haikuwa pale Barabara Plaza, iko industrial area. Toyota double cabin. Mi naona imereserviwa 135,000. Najiambia hapa Pamurick, this is your chance to have a double cab yenye ni kitu safi. Natoka hapo naenda mpaka wapi? Industrial area. KeRRA offices ziko hapo industrial area hapo Machakos Road. We kufika tu kitu iko kwa kichaka inakuangalia tu hivi beast. It's a shell, it's a skeleton reserved at 135,000. However, kuna mtu pale akiona hivi anaona hii kitu naweza amsha, hii kitu naekelea engine, niko na body parts na fix na fix na inasimama. Lakini to the eyes of someone like me who wants just take it and ifanyie 1 2 3, kwa mechanic aliona ni kitu safi, na ilikuwa na bidders wenye walikuwa interested na hii gari, ikatoka 135 ikaenda 140, 150 and later sold at
Number 7.
Number 7.
Number 7.
7 ni ile ilikuwa nini?
hey, double cab.
Oh, kile kiscrap.
140.
Oh, ndio ataingia milango.
190.
Eh, hadi.
This vehicle was later sold at 190,000. Do you think it is value for money for the condition of this vehicle and how it looks, plus market price, tena spare parts za Toyota double cab, na tena the cost of reviving this vehicle? Does it make sense to the buyer and also to the viewer who would want to participate in a next auction and seeing the way these prices are going, kama zina make sense? Tukuje kwa lot 8. Lot 8 sasa ndio ilikuwa na mambo mazuri hapa. Kwa nini? This is a Ford which was reserved at 1 million Kenya shillings. So many Kenyans said no, never, no, I'm not going to do that. It's a 2010 single cab. Yeah, it's not a double cab. It's a Ford yenye imereserviwa 1 million Kenya shillings. Many people said hi through hiyo hapana, I make sense. 2010 na hapa nje naweza pata na hiyo gari na same amount of which si ni ya mwaka kama 2014, 2016, 2015 pia naweza negotiate vizuri na nipate gari iko bei fiti na condition poa. Wakasare 2010 ni mbali. Now ilikuwa na one bidder, mtu ni mmoja alikuwa anaibid na akasema apewe na hiyo 1 million. Auctioneer akamwambia aje?
Gari ya milioni 1. Huyu. Unajua hiyo ni kusema kwako. Huko unasemanga kwako na mimi nasema hapa.
Mimi nasimama na hiyo milioni.
Milioni 1 na 50.
Milioni 1 na 20.
Na 50.
Colors. Milioni 1 20.
50. Gari iko yadi ya serikali haina shida, itakaa. Milioni 1 na 50. Unataka? Leo ndivyo nakupata siku hizi. Milioni na 20. Milioni na 20.
Auctioneer hapo wanaongea wanaambiana, hey, mimi hapa napeana 1 million. Auctioneer anamwambia hiyo ni wewe umesema. Kwa Yani ongeza pesa. Akasema atampatia na 10 point 50,000, oh, 1 million and 50,000. Ah, jamaa akakataa. But nikiangalia naona ni kama alikuwa anapewa instruction pale, anaambiwa, "Hey, usipite hiyo pesa." Akaongeza 20,000 and it also made sense. Kama uko the only bidder, usisukume sana pia, wacha ununue na ngapi? Na 1 million and 20,000. That made sense na iko sawa. But hiyo gari the auctioneer did its part na that is okay. Yeye anauza kulingana na zile reserve prices zimesetiwa na Minister of Transport, wakasema iuzwe hiyo pesa, lakini tena I make sense to buy this vehicle at that price. Now kwa comment hapo, hii gari iko worthy 1 million, iko worthy hata kuongeza hiyo 20,000? Be the judge and let me know. Tuende next lot. Next ni lot 9. Na wangwana mkasema gani? Mnakumbuka hii lot 9? Hii gari tulienda kuiangalia pale KeRRA tena. Lot 7 na lot 9 ziko pale industrial area. Aha, condition yake haikunifurahisha. Gari maji imeingia ndani, dashboard ni baya, yani the condition vile iko ni kama mwenye alifanyia valuation hiyo gari hakuangalia hata condition yake, ni kama tu aliambiwa ni Chevrolet akasema weka 550. Hakuna mtu alibid, so nobody wanted even anything to do about with that vehicle. So ikaachwa wapi? Ikaachwa pale. And in the next auctions, I would advise, please, the individual who is in the Minister of any ministry that you are doing valuation, remember that these are just parastatal vehicles which are in government institutions. You are not there to make profit by overpricing these vehicles. Zitaishi kurotia pale. Now imagine kubudget another advert ya kuadvertise gari yenye ni mbovu, na ndio unapata gari imechorwa lot kama 10, imekuwa ikiauctioniwa for the last like 7 years, haziendi. Kwa nini? Muna overprice mkidhani Wakenya hapa hawajui market price. So tuende lot 10 bila kukaa sana. Lot 10 hapa nayo ilikuwa gani? Ilikuwa Ford double cabin, ilikuwa pale Barabara Plaza. Nayo ilikuwa pia imewekwa pesa iko juu. 700,000 was the reserve price for this vehicle. What happened? This vehicle ilikuwa na one bidder, only one bidder. Akasema apewe na 705,000. Auctioneer akamwambia hapana, hiyo gari bana huwezi nunua na hiyo bei, at least ongeza kakitu. Ah, akakwama akakwama, but fortunately he bought it at
Ford double cab. Namba 10. Ah, ah, kuwa peke yako si kitu. Hii tuko naye. Kama uko peke yako nitakuja upande huo tukuongeze pamoja. Sema. Sema. Ah, hiyo si gari ya kwenda na 5,000. 710. Eh?
710,000. Alikuwa peke yake, so hakuwa na mtu anabishana pale, at least that made sense na ilikuwa iko sawa. Tukuje lot what? Lot 11. It's a Mitsubishi double cabin, hii iko Makueni. Ilikuwa pia pale na watu kadhaa wanaitaka. Ilikuwa reserved 150,000. What happened?
Juziani. Ehe. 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 Mhm. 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 Mnajua ni nini mnanunua? Eh? Haya, tuanze tena. One six. Eh? Ehe. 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 Mhm. 240.
This vehicle was sold 240,000. Hatuna image ya hiyo gari, but you can see how the auction went down so that you people there mkuwe judge. Tukuje hapa lot 13, lot 12, Mitsubishi double cabin. Hii nayo pia ilikuwa pale Makueni. Ilikuwa reserved 200,000. Ikaenda aje?
Sawa. Sawa. 200. 10. Kutupa, lakini inakosa mtu wa itatupa wapi? So ni mnunue tu pesa kidogo, si mkuje mseme milioni 10 hapo, na ndio tuko na shida ya pesa.
Hii nayo wangwana pale mmeona vile wamefanya, wakasema hii tunainunua na 250,000, so from 200,000 ikaenda na 250, which is fair and it's okay. That we cannot complain. Tukuje lot 13, Isuzu Double Cab, which was reserved at 450,000. Hii ilikuwa pale Siaya. Yes, Siaya. Remember, walikuwa watu wawili wenye walikuwa wanataka hii gari, mmoja tu akajitoa, hiyo iko Siaya, iko mbali, na hiyo reserve price iko juu, lakini rafiki yangu pale alikuwa amepata image yake na amejua shinda ya hii gari ni gani, so reserved at 450,000. Auctioneer akamwambia ongeza kitu bwana, hata kama mwenzako ameondokea, wewe ongeza ka kitu. Ai, ana sita sita, lakini finally aliongeza 25,000 and he bought this vehicle at 475,000.
Haya. Ni mbeca cigana? Sawa. Hapana, utajigamba because uko peke yako. Yeah? Ongeza. Ha?
Iko pale Siaya na ndio hii picha yake mnaiona hapo. Muniambie kama hii gari na condition yake iko worthy 475,000. At the same time hii gari anaipiga on sale na tutaiuza very soon, very soon, very soon. Tukuje hapa lot 14, double cabin. Wakenya tena mukasema KeRRA imeamua kutengeneza pesa na nyinyi, na mukasema amuwapatie hiyo pesa. 860,000 was the reserve price for Ford double cabin yenye iko Laikipia. Mukasema amwendi Laikipia, na wenye wako Laikipia wakasema pia hatuitaki.
Double cabin kuna ingine Laikipia. Wachana na hiyo, hawataki. Hiyo ni 15.
So haikuwa na mtu ako interested ku bid this vehicle. So na maybe ni gari iko poa ama iko kama umeiona pale Laikipia KeRRA offices, tutumie picha pale tuione vile iko. Hatuku manage kufika Laikipia, so haikuwa na mtu anaibid. Tukuje hapa mbio mbio, zimebaki gari tatu ndio niwapee highlight na vile kulienda na kama auction was fair or not. Ndio tukuje hapa, gari hii ingine iko Kilifi. Kilifi ni Isuzu double cabin reserved at 450,000. 450,000 wakapelekana mpaka wapi?
400. Sawa. 450. 460. 510. 510. Yeah? Na hiyo sasa
This vehicle was sold at 510,000. So haikuwa mbaya, hawakukimbizana sana, na hawa ni wangwana wenye ni watu, hawana mambo mingi, Wakilifi, wapole, wa Coast hawa. Tukuje kwa mwingine hapa, Mitsubishi double cabin lot 16 iko wapi? Narok. This vehicle was reserved 216,000. Inamaanisha nini? Watu wakakimbizana hapa wakapelekana mdogo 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 mdogo, 216, 270, 280 and later was sold at 450,000.
najua kuna winning buyer, winning seller. Lakini nyinyi si watu wa winning buyer. Sawa. 217. 217.
Si kwani mko na pesa ngapi? Kobe. Unajua hakuna haja ya kuja kukimbizana hapa na pesa. Kama mko nayo mnipatie tu.
Kutoka 216 mpaka 450,000. That means it's like they doubled the price for this vehicle and bought it at that amount. Sasa wewe hapa mungwana, unafikiria hiyo ilikuwa fair ama si fair? Be the judge. Mi pale ni kukupea mambo vile iko na vile inafaa. Tukuje kwa hii lot ingine ya mwisho mwisho hapa, Mitsubishi Pajero. Mitsubishi Pajero was reserved at 25,000. Na hii ilikuwa wapi? Ilikuwa pale Busia. Busia, Busia, 25,000. Wangwana wangu hapa, auctioneer anawaambia mnajua mnanunua kitu inakaaje. Juu wengine wanakimbizana bei, wanakimbizana bei, wanataka kuipeleka karibu 300. Lakini auctioneer hapa, mimi nilisema auctioneer ni nyinyi mtakuwa mkiona vile mambo iko na wenye wako ground pia wanatupia feedback, mnasema kama iko sawa ama iko. Akasema hii kitu hapana, tuanze tena fresh tuone kama mko serious ama awapee picha mujue vile inakaa. Unajua kuna mtu mwingine tu anaona ni 25 unataka kubid tu hata hujaona image ya hiyo gari. So this vehicle was sold at,
17 Busia. Ni ya 5,000 ama ni 10,000?
Umeenda umeona za Busia? Umeziona za Busia?
Haya, nipeni ofa. 40. 50. Eh? Unataka niwaonyeshe picha ya hiyo gari? Yeah? Diff ni mingi hapa, hakuna haja ya kwenda kuchukua diff Busia. Ununua Nairobi tu, ifike kwetu haraka. Haya, tuanze tena.
Yangu ni next.
90.
Ah, si mimi ndio next.
Finally it went for 90,000 Kenya shillings. It's a good deal juu hata uamue kuenda kupima kilo pale, hiyo gari inapita ton kadhaa, so hata ukipimua kilo moja moja na 100 shillings uko kazi, uko kazi. Gari ya mwisho nayo ni gani? Tuko na lot 18 Isuzu double cabin na iko pale Busia, which was reserved at 50,000. Reserved at 50,000. Wengine wanasema hii gari engine tu ndio iko na issue, so unaweza ekelea engine nyingine hapo pap na hii kitu iende iende sana. So fortunately if you are in Busia na ulipata hizi gari, tuma picha pale watu waone vile ziko kwa comment hapo, inakubalika. Na hii gari wakapelekana mpaka wapi?
Iko sawa. Alimpeso mbili.
18.
Hebu nipige namba moja.
Kuna 18 nyingine iko huko nje.
18.
Wewe hebu ngoja. Kuna mwingine amekuja. Hapana, tutarudia. Hiyo tutarudia tafadhali. Sawa, Na mjue ni nini mnanunua.
Kuna mwingine huko. 118 na hiyo ndio gari ya mwisho.
We cannot Hatuwezi nini mtu nje na hapo.
04.
Mwambie hata bibi na hapo na
Hii ni 16, hii tumemaliza.
Hebu ngoja tusikilizane. Wewe unasema sijui watu ngapi, mwingine anasema ite. Unajua mnanunua nini? 105. Wewe ukinyamaza tu hapana, oh, unajua namsikilia huruma tu. 280. Haya, kuna gari moja hatukuuza ni namba 6.
Was later sold at 280,000. 280,000 was the sale price for this vehicle. So, good people, Auction ya KeRRA ukipiga comparison na auction ya KeNHA, nipe unadhani ni gani hapa imeenda vile inafaa? Pale auction mpaka unasikia akiwaambia nini? Nyinyi mambo ya kufikisha gari 10 million musilete wapi? Musilete hapa. Kitu kingine safi hapa na this auction ni auctioneer aliwaambia openly pale, unaenda unaweka bid gari zote, unataka kuenda nawe zo peke yako zote, gari 18 mtu anaekelea bid zote. Wakenya hapa mko na pesa zote, maana anataka kubeba zote. Mwingine ameekelea gari 10. Jameni, wengine watanunua gani? So at least this auctioneer alifanya kitu iko fair pale, akaambia mtu at least hapa tuende na moja moja, kila mtu apate. Tusiuzie gari 10 mtu mmoja. Hata kama sheria inasema you can bid as many as you want, but kwa ground hapa Wakenya wengine pia hao wamekuja hapa na pia they want to get something. So each individual gari ilikuwa inaenda na mtu mmoja mmoja, si mtu mmoja anabeba gari 10. Okay, so that was something I saw that was fair, and I think it should be the way yeah, hapo si mbaya, hapo iko sawa. Kitu ingine yenye nimenotice ni nini? Kulikuwa na decorum. Hakukuwa na kelele mingi. Why? Because as we were starting the auction, the auctioneer gave a directive. Akasema nini? This auction, the only car that iko hapa yenye imereserviwa 1 million
Itafanya gari ya milioni, gari ya milioni 1 yenye valuation ni 1 million hii. So ukienda ati huko kusema milioni, hakuna. Sijaona kwa valuation gari ingine. Ile gari ya milioni.
ni moja, na watu msikuje kupitisha gari zaidi ya the amount that is set, na tena kupiga gari zinafika karibu 15, 1.5 sijui ngapi. That is ridiculous, it does not make sense. So kwa hizi auction zote hakuna gari pia nyinyi mumeona imepita a million yenye ilikuwa reserved like 200,000, like 500,000, then inafika 3 million. Hakuna. Why? Because kama auctioneer anapeana guideline na anapeana direction, then inasaidia watu ku calm down na kurealize hii kitu tu ni kubahatisha na ukue kama usiende pale kubishana na wengine ndio then uforfeit ile deposit yako. Ukitaka kujifanya we ni mjuaji nini nini, ama ukuwe na ukora yako pale. That's why unaona kwa hizi magari hakuna gari mimi nimeona imekuwa overpriced, imeenda overboard, hakuna. So ukipiga comparison ya hizi auction zote mbili ya KeNHA na KeRRA, zimeenda opposite. Opposite. Zikienda opposite hivyo, then nyinyi museme where the best auction happened, na tena itasaidia sana, na pia in future watu wataweza kubid pole pole bila kupiga mambo mingi na kuharibu soko. So from this end, mi nawabakishia hapo kwa comment, muniambie kama tuendelee kuwajulisha hii maneno ama juu pia gari zingine hapa zimebaki hazijauzwa, sijui zitawekwa kwa auction ya next year ama next month ama wata re-advertise tena, itakuwa safi sana. Na pia mimi ningependa ku advise KeRRA, the evaluator mwenye alifanya valuation, aangalie hizi Chevrolet, ajue Chevrolet hapa Kenya Wakenya hawaitambui sana, so hizi gari aweke hata 250 250 zitoke pale kwa jua, azisaidii zikiwa pale, na itakuwa fiti kabisa na itasaidia watu wengi sana. So good people, mimi hapa kutoka this end of my studio na wa wish all the best, na nashukuru sana for supporting Pamurick Show. Tumesukuma sana, na if you're new to this channel, my name is Patrick Mutuma, na tena welcome to Pamurick Show. If you haven't subscribed to our channel yet, please consider doing so and be part of this family. Tena ukikumbuka unapiga hiyo like, hii kitu inafikia watu wengi sana na inasaidia to enlighten na to ensure that people know that there are fair auctions that are happening and there are transparent auctions out here. Kama ile ya serikali ya NPSC, watu walio boycott, sijui ni kwa nini. So tena to notify you guys, we are always going live on Thursday 8 p.m. to 9 p.m. to discuss issues. We will be having topics hapa na pale. So this Thursday, tune in and enjoy the show.
Asanteni sana. Nimemaliza na nashukuru. Tuonaneni. Tuonaneni.